Hebu nisikilize. Kama kweli unahitaji kufungua milango yako ya riziki, kama kweli unahitaji kupandisha biashara yako, uchumi uwe juu, uongezeke kutoka katika milioni 1 kwenda katika milioni 2 katika njia ya kujihangaikia kiroho na kitiba. Kama kweli unahitaji hili, isikilize vizuri. Mimi Sharifu Teacher napatikana Dar es Salaam Kitonga. Namba zangu za simu ni 0742 23 45 54 au 0750 210 256 814. Kama kweli unahitaji kupandisha biashara yako kiuchumi iongezeke, fata taratibu hii kwa umakini kabisa. Riziki bwana ni mafungu 7. Wahenga ndivyo wanavyosema. Riziki ni mafungu 7. Kwa nini wanasema riziki mafungu 7? Wazee wanasema hivyo, wahenga wamesema hivyo kwa maana kama utakosa Jumatatu utapata Jumanne, utapata Jumatano, utapata Alhamisi, Jumaa, Jumamosi au Jumapili. Na kila mwanadamu katika dunia hii tuliyokuwa naye, milango yake ya riziki ipo katika siku 7. Milango yake ya riziki ipo katika siku 7. Hatoweza kutoka katika nje ya siku hizi 7. Sasa basi, ili uweze kuipandisha biashara yako utoke katika daraja moja kuelekea katika daraja ya pili, ni lazima ufate taratibu za kielimu kwa kutumia jina lako, ulifanyie mahesabu jina lako. Ukishalifanyia mahesabu jina lako, utapata mlango katika siku hizo 7. Huo mlango utakaopata ndio utakaosababisha utibiwe au ufanye tiba wewe mwenyewe au muombe Mungu wewe mwenyewe ili uweze kunyanyuka kidaraja katika biashara yako. Huwezi ukaenda kumuomba Mwenyezi Mungu dua kunyanyua biashara zako zinyanyuke pasipokuwa na elimu. Elimu inahitajika sana. Elimu hii ninakupa ni rahisi. Urahisi wake hii elimu ninakupa kwa sababu nishakupa, ndo maana utaiona ni rahisi, lakini ni ngumu kuipata elimu hii. Lakini mimi ninakupa wewe ndugu yangu ili ujisaidie wewe mwenyewe. Wale ambao watu wanachukua makafara wanakwenda kwa watabibu, wanapelekwa usiku makaburini eti kwenda kuvuta mali makaburini. Hili swala si la ukweli, huu ni uzushi kabisa katika kazi hii ya uganga. Uganga una taratibu zake, una njia zake, na unatakiwa utumie elimu. Ndugu yangu, kuna watu leo mnakwenda kwa watabibu wanakuambieni ya kuwa unasumbuliwa na mizimu ya nyumbani kwenu au unasumbuliwa na uchawi wa ukoo katika familia yako, unarudisha nyuma maisha yako. Kwa hiyo tafuta mbuzi mweusi, tafuta kondoo mweusi, twende makaburini tukazike uchawi huo katika makaburi. Tukaagane, ukaagane na madhabahu ya uchawi yanayopatikana katika kikoo chako, katika familia yako. Unapeleka kondoo yule kwa mtaalamu, unapeleka mbuzi yule kwa mtaalamu, mnakwenda kwenye makaburi ya watu. Hayo makaburi unakwenda kufanya kafara zako katika makaburi hayo usiku wa manane. Swali la msingi liko hapa. Wewe unasumbuliwa kweli na mizimu ya nyumbani kwenu, unasumbuliwa na uchawi wa nyumbani kwenu. Vipi huyo kondoo, vipi hiyo kafara unaipeleka katika makaburi ambayo si nasabu yako? Nikizungumzia nasabu, nazungumzia koo yako. Unapeleka makaburi ambaye hayahusikiani na wewe, tena usiku wa manane, pale unakwenda kujisababishia matatizo mengine. Kama ulikuwa umeshuka, utazidi kushuka na maisha yako yatazidi kuwa magumu. Kama kweli unahitaji kuondoa na kuteketeza na kuagana na madhabahu ya uchawi yanayopatikana katika familia yako na kikoo chako, chukua kafara ile, nenda nyumbani kwenu kwenye mizimu ya ukoo wako, kwenye mizimu ya ukoo wenu, babu zenu walipolala, baba zenu walipolala, bibi zenu walipolala, nendeni na makafara yenu, nendeni mkafanye kafara hizo katika makaburi ya nyumbani kwenu. Ndiyo una uwezo wa kuagana na madhabahu ya uchawi na ukoo unaopatikana katika familia yako. Lakini unapochukua kafara kwenda kupeleka katika makaburi mengine Unakwenda kujisababishia matatizo, kwa sababu pale si kwako na wala ukoo wako haukulala pale. Kwa hiyo mnadanganywa na mnapoteza pesa zenu na mtazidi kuwa maskini katika biashara hizo, zitazidi kushuka. Huu ndio ukweli. Kasirika, lakini ukweli nimekupa kabisa kabisa. Ndugu yangu, turudi katika point maalum. Unapohitaji kunyanyua biashara yako, kila siku unazungumza katika mitandao hii ya kijamii, ndugu zangu, huwezi kunyanyua biashara yako pasipokuwa na jina lako. Jina lako linahitajika sana ili kuweza kunyanyua biashara yako. Riziki ni mafungu saba. Kila mwanadamu aliyekuwa katika dunia hii, aliyekuwa hai, riziki zake zipo katika siku saba. Ima Jumamosi, ima Jumapili, ima Jumatatu, ima Jumanne. Hiyo siku ndiyo siku ya bahati kwako. Hiyo siku ndiyo ipo funguo yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo siku ndiyo ipo bahati yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utaijuaje siku hiyo? Utafanyaje katika siku hiyo ili utoke katika daraja hii ambayo uliokuwa nayo katika biashara yako? Daraja yako ni ya chini, katika mtaji wako uko na milioni 5, unataka upandishe mtaji wako, ni lazima ukafungue ule mlango wa riski upate bahati katika zile siku saba. Hii ni elimu ambayo hutoipata kwa mganga yoyote. Kwa nini hutoipata? Kama wanazo hizi, naamini wanazo waganga hizi elimu, lakini ni wachache na wameficha katika vifua vyao. Ila mimi mpenda kuongea na kukupa wewe elimu, unaniona kama jamaa huyu analopoka lopoka tu, lakini ninachokizungumza ni kitu ambacho kitakusaidia sana katika maisha. Ndio maana nasema jina lako ndio bahati zako zilipolala. Ukija kwangu mimi Sharifu Teacher, nitatazama jina lako, nitacheza na bahati zako, sio bahati zangu mimi. Kwa hiyo jina lako ndio linakwenda kufunguliwa, linakwenda kuangaliwa mizani. Mizani ya jina lako ni lipi? Ninapozungumzia mizani, hapa ndo napataka kutoa elimu. Kuna watu hawawezi kuandika katika lugha ya Kiarabu, wengine ni Wakristo, wengine ni makabila kadhaa kadhaa, wengine ni madini kadhaa kadhaa, wengine hawawezi, hawajasoma Kiarabu. So utafanyaje ili kujua mlango wako wa riziki upo siku gani? Unatakiwa kujua jina lako lina alfabeti ngapi katika zile alfabeti 20 na ngapi? 26. Kimfano jina la Mariam, tunachukulia jina la Mariam. Mariam, ili tujue mlango wake wa riziki katika masiku saba, tukaufungua, tumuombee Mungu, Mungu ampe, Mungu amnyanyue katika biashara zake, lazima tuangalie jina la Mariam. Kama huwezi kuandika kwa Kiarabu, tutaandika kwa Kiswahili. Mariam lina alfabeti ngapi katika lugha ya Kiswahili au ya Kizungu? Na katika hizi alfabeti 26, kila herufi moja ina idadi yake, ina mizani yake. A moja mpaka Z ni 26, kwa maana A moja, B mbili, C tatu, D nne, E tano, F sita, G saba, H nane, I tisa, J 10, K 11, L 12, M 13, N 14, O 15, P 16, Q 17, R 16, S 18, T 20, S 19, T 20, U 21, V 22, W 23, X 24, Y 25, Z 26. Kwa hiyo katika majina yako hizi ndio mizani. Tunaposema mizani ni hizi namba. Kwa hiyo kila namba ina kila herufi ina namba yake. Kwa hiyo jina la Mariamu, tunachukulia mfano jina la Mariamu. Jina la Mariamu kuna M ambayo ni 13, unachukua 13 unajumlisha, unaweka jumlisha. A ni moja, unajumlisha na moja ma hiyo. Alafu R ni Mari. R ni 18, unajumlisha na 18. Alafu inakuja I ni 9, unajumlisha na 9. Unakuja Y ni 25, unajumlisha na 25. Unakuja A ni 1, unajumlisha na 1. Alafu unakuja M 13, unajumlisha na 13 na ambayo ni M. Alafu unakuja na U ambayo ni 21, unajumlisha na 21. Ukipata idadi unagawanya kwa 7. Ukishagawanya kwa 7, Maana yake chini itakwisha yote, inaweza ikaisha yote. Maana yake ikiisha yote chini kabaki 0 0, maana yake imerudi namba 7. Au ikibaki moja, maana yake kuwa mlango wako wa riziki utakuwa upo katika siku gani? Ikibaki moja, mlango wako wa riziki ipo siku ya Jumatatu. Ikibaki mbili, mlango wako wa bahati na riziki kunyanyua mambo yako ipo katika siku ya Jumatano. Ikibaki tatu, kunyanyua riziki zako na biashara zako, milango wako wa riziki ipo katika siku ya Ijumaa. Ikibaki tatu. Ikibaki nne, siku yako ni ya Jumapili, kunyanyua milango yako ya riziki na kuipandisha daraja biashara yako. 1, 2, 3, 4 siku ya Jumapili. Ikibaki tano ni siku ya Jumanne. Ikibaki ya sita ni siku ya Alhamisi. Ikibaki saba ni siku ya Jumamosi. Hii ni milango 7 ya kuweza kufungua hizo riziki zako, kuweza kufungua mlango wa riziki ukapanda kiuchumi, ukapanda kidaraja zako katika biashara zako. Hiyo ni milango. Kwa hiyo ikibaki moja Jumatatu, ikibaki mbili Jumatano, ikibaki tatu Ijumaa, ikibaki nne Jumapili, ikibaki tano ni Jumanne, ikibaki sita ni Alhamisi, ikibaki saba ni Jumamosi. Narudia tena, ikibaki moja siku yako ni ya Jumatatu, ikibaki mbili riziki zako bahati zako zipo katika siku ya Jumatano, ikibaki tatu Ijumaa, ikibaki nne Jumapili, ikibaki tano Jumanne, ikibaki sita Alhamisi, ikibaki saba Jumamosi. Sasa basi itategemea katika siku hizi kuna watawala wawili. Mfano katika siku ya katika siku ya Jumatatu kuna watawala wawili, kuna mtawala wa asubuhi na mtawala wa mchana. Mwanamke milango yake ya kufungua ni siku ya Jumatatu asubuhi, mwanaume ni mchana saa 8. Na ikibaki mbili, mwanamke ni siku ya Jumatano asubuhi, mwanaume ni mchana. Ikibaki tatu, mwanaume ni siku ya Ijumaa asubuhi, mwanamke ni mchana. Ikibaki nne ni siku ya Jumapili asubuhi, mwanaume, mchana ni mwanamke. Ikibaki tano ni siku ya Jumanne ambaye mwanaume itakuwa ni asubuhi, mwanamke itakuwa ni mchana. Ikibaki sita ni siku ya Alhamisi, mwanaume inakuwa ni asubuhi, mwanamke inakuwa ni mchana. Ikibaki saba ni siku ya Jumamosi, mwanamke ni asubuhi, mwanaume ni mchana. Hizi ndio taratibu na njia. Kama utapata mtu au kama wewe mwenyewe ukapiga ikabaki namba hiyo, basi tambua kama wewe ni mwanamke utakaa katika hayo masaa niliyokuambia katika hiyo milango saba, tukiachana na zile namba za bahati, tarehe za bahati. Hii ni milango ya kuenda kufungua na kupandisha daraja yako katika biashara zako. Hizi ndio namba na hizi ndio funguo. Kwa hiyo unaweza ukakaa chini mwenyewe, ukaomba Mungu mwenyewe, ukachinja mwenyewe, ukafungua majambo yako mwenyewe. Unashindwa, mtafute mtu akusaidie kufungua hiyo milango yako ya riziki. Kuna kufungua nyota. Kuna kufungua nyota na kufungua mlango wa riziki ni vitu viwili tofauti. Riziki inafunguliwa, mlango wa riziki unafunguliwa hivi katika masiku haya kupitia elimu hii ya kitiba, na mlango wa nyota unafunguliwa vingine. Nilishaelekeza nyuma milango ya nyota vipi unaweza kufungua. Kwa hiyo unaweza ukaifungua nyota zako, lakini utakapoifungua nyota yako, hiyo nyota ina milango ya riziki. Je, mlango wa riziki uliufungua? Hii ndiyo taratibu na njia ya kuweza kufungua huo mlango wa nini? Mlango wa riziki. Napatikana Kitonga, Dar es Salaam. Namba zangu za simu 07 42 23 45 54 au 0750 256 814. Ni mimi Sharifu Teacher, nimekupa elimu hii.
Hapa nina karatasi hii mnayoiona mbele. Hii karatasi imebeba mbingu saba. Imebeba taratibu ya mbingu saba na ufalme saba wa ardhini na mbinguni. Hii ndiyo karatasi inayotumika kufungua milango na kuangalia milango ya wanadamu kupitia nyota zao. Ndio maana mganga yoyote ambaye anayejua vizuri elimu ya uganga lazima atambue milango ya nyota na atambue kawakibu kwa undani. Ndiyo anaweza kukusaidia kiundani kwa idhini ya Mungu na ukafanikiwa. Miti inafanya kazi, lakini miti inafanya kazi kwa kutumia saa na muda maalumu. Huwezi kukurupuka kwenda kuchuma mti muda wowote. Ukitaka kuchuma mti wa mapenzi, kuna taimu ya mapenzi. Ukitaka kuchuma mti wa biashara, kuna taimu ambayo kuna nyota imesimama ina asili ya neema ya riziki. Ukitaka kuchuma mti wa kutibu, kuna taimu ya kutibia. Ukitaka kuchuma mti kwa kwenda kufanya uchawi na kuharibu mazingira, kufarakanisha, ipo taimu ya kwenda kuchuma mti huo kwa lengo la kufarakanisha. Ndugu yangu, ni mimi Sharifu Teacher nakupa elimu hii, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanikiwa. Huu ndio ukweli. Hakuna jini utakayepewa makaburini kwa mganga, chukua jini huyu kamweke nyumbani, atakuvutia riski, isipokuwa utajitafutia matatizo mwenyewe. Utasababisha matatizo kwenye koo yako na katika familia ya kwako. Majini unao mwenyewe, maruhani unao mwenyewe. Maruhani wako anatosha kukuletea riski na majini wako anatosha kukufungulia riski kwa uwezo wa Mungu kwa kutumia elimu. Si tunaelewana vizuri? Haya ni ya kwangu, ninakupeni. Muyafanyie kazi muweze kufanikiwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nimekosea katika zile alfabeti, msinitie dosari hapo, kwa sababu mimi mwanadamu. Kizungu sijasoma sana, mimi nipo huku nimebezi. Shida yangu ni kufanyie tiba ufanikiwe. Shida yako upate tiba kwangu ufanikiwe. Kwa kama nimekosea katika maelezo yaliyopita, tusameane, rekebisheni, lakini ujumbe ukufikieni. Bye bye ndugu zangu.